Wa mwana, mfalme wa amani, mkombozi wa ulimwengu. Mpigieni Mungu kelele za shangwe. Shangilieni, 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 Yesu amezaliwa. Shangilieni, shangilia. Sote tushangilie, sote tushangilie, shangilia. Sote tushangilie, sote tushangilie, shangilia. Sote tushangilie, shangilia. Sote tushangilie,
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Wapendwa, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Nasema tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Kanisa, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Wapendwa, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Mwana kazaliwa siku ya leo. Wapendwa, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Yesu mwana wa Mungu kazaliwa mioyoni mwetu. Wapendwa, tufurahi, Yesu kazaliwa.
Tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Wapendwa, Yesu leo kazaliwa.
Tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Ule horini mwa ng'ombe Yesu Bwana kazaliwa. Hey.
Tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Mamajusi mashariki waenda kumsujudu mwanae.
Tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Kwa maana jinsi Mungu kaupenda ulimwengu.
Tuamini kwake,
Toka mwanzo.
Wetu wa zamani,
Oh, ni yeye yule
wetu wa zamani,
Mungu wa Ibrahimu,
wetu wa zamani,
hajabadilika.
Wetu wa zamani,
Yeye toka mwanzo.
Wetu wa zamani,
Oh, ni yeye yule, nasema ni yeye yule.
wetu wa zamani, Wetu wa zamani,
Oh, toka mwanzo yeye hajabadilika.
wetu wa zamani, Wetu wa zamani,
Mungu wa Ibrahimu,
wetu wa zamani,
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, aliye ndani ya mtumishi.
wetu wa zamani, wetu wa zamani, wetu wa zamani,
Oh, ni yeye yule.
wetu wa zamani,
Oh, toka mwanzo.
Wetu wa zamani.
Mungu wa mwanzilishi ni yeye Mungu wa Ibrahimu, ni yeye Mungu wa Isaka, ni yeye Mungu wa Yakobo. Hajabadilika hata siku moja. Neno lake linabaki lile lile. Lilijaribiwa mara saba na moto, likaonekana lafaa. Ni sisi tulifuate tu neno la Mungu, hajabadilika. Alichukizwa na dhambi, bado anachukizwa na dhambi. Aliagiza watu wamtumikie, hata sasa bado anaagiza watu wamtumikie. Tunaagiza tuongozwe kama alivyoagiza toka mwanzo. Hajabadilika hata siku moja. Haleluya, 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 haleluya kanisa. Ndiye tunamwabudu. Oh, ndiye tunamwabudu. Mungu wa Isaka, oh, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, ni yeye toka mwanzo, hajawahi badilika. Mungu wa zamani, nasema Mungu wa Isaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Makofi kanisa kwa makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ndiye, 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 ndiye Mungu wa Ibrahimu, ndiye Mungu wa Isaka, ndiye, ni yeye yule, ndiye hajawahi badilika, ndiye hajawahi badilika, yeye toka mwanzo, ndiye tunamwinua, hajawahi badilika. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, hajawahi badilika. Ndiye tunamwabudu, ndiye tunamwinua, ndiye tunamwabudu.
Na hizo basi ndizo nyimbo zetu. Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana.
Amen.
Amen.
Hebu wapigeni makofi tena.
Amen.
Waongezeni wanakwaya.
Give them more claps.
Waongezeni makofi ya nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Waongezeni tena.
Amen.
Asante sana.
Amen. Thank you very much.
Asante sana ndugu zangu.
Thank you very much.
Asante sana.
Thank you very much.
Yesu amezaliwa kweli.
Jesus is truly born.
Hiyo ni siku ya furaha.
It's a day of joy,
Siku ya kufurahi.
a day you should rejoice.
Tumekuja maana mwana amezaliwa.
We have come because the child is born.
Bwana Yesu amesifiwe sana.
Amen.
Ni siku ya Ijumaa, lakini tumelazimika
It is a Friday, but we have been forced to come to church,
kuja kanisani, kuja kuona mwana aliyezaliwa
to come and see the child that is born, so that we may rejoice together.
ili tufurahi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mtumishi wa Mungu alipewa lile neno.
That's why the servant of God was given that word.
Wewe umeokoka kweli, lakini unatembea na nani
You are truly in salvation, but who are you walking together with in your salvation?
katika huku kuokoka? Unatembea na nani?
Who are you walking together with?
Kwa sababu ikiwa wewe umeokoka
Because if you are saved and you want to continue in salvation, you must walk.
na unataka kuendelea kuokoka, mpaka utembee. Hata mhubiri vile anahubiri, unatembea na yeye, unatembea na yeye.
Even the preacher, the way he preaches, you are walking with him. You're walking with him.
Anaenda wapi?
Where is he going?
Unatembea na yeye, unatembea na yeye.
You are walking with him. You are walking with him.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubiria watu maneno ya wokovu.
Because all these people are servants of God who is above, who are preaching to people the words of salvation.
Sasa unatembea nao, yeye akihubiri unatembea na yeye, unatembea na yeye, unatembea na yeye.
So you're walking with them. When he preaches, you are walking with him. You are walking with him. You are walking with him.
Kule endako unaenda na yeye, unatembea na yeye.
Wherever he goes, you go with him. You are walking with him.
Kwa sababu gani?
Why?
Ni watu wanaitwa watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubiria watu maneno ya wokovu.
Because these people are called, they are called servants of God, of the Most High God, who are preaching to people words of salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unatembea na mtu anenaye maneno ya kuokoka.
So are you walking? You are walking with a person who says words of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitoka hapa katika kule kumfuata, haleluya, unatoka na amani kubwa.
From here, in your following him, hallelujah, you go out with a lot of peace.
Maana katika kumfuata unagundua maneno hayo ndani ndani, vile anavyoenda, vile anavyoenda ni kama taa.
Because from following him, you are discovering things that you have not known. The way he goes, the way he goes, it's like a lamp. It's like a lamp.
Haleluya, ni kama taa.
Hallelujah. It is like a lamp.
Kwa hivyo tumekuja ili tupate kusikiliza.
So we have all come so as to be able to listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni siku ya furaha
This is a day of great joy, of coming to see the child.
ya kuja kuona mwana. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana wale mamajusi wale
That's why all the wise men were given the understanding.
walipewa akili, wakaona ile nyota wakaijua.
They saw the star and knew it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Wakajua si mtoto amezaliwa huyo.
So that they knew the child is born there.
Hata hawakuwa na maswali, walianza kuchukua zawadi kana kupaka.
So they never had questions. They began taking gifts and putting there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni siku ya furaha, tunakuja kufurahia mtoto mchanga.
So this is a day of great joy. We are coming to celebrate the birth of the child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siri kubwa, ufuate mhubiri kule endako, ananena nini, muandame, ufuate.
The greatest secret is for you to follow the preacher. Where he goes, what is he saying? You go with him. You follow him.
Kwa sababu ya nini?
For what reason?
Kwa sababu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubiria watu maneno ya wokovu.
Because these are servants of God, the Most High God, who are preaching to people the word of salvation.
Sasa unatembea na yeye kule endako, ananena nini, anaongea nini, unatembea na yeye, unatembea na yeye
So you're walking with them wherever he goes. What is he saying? How is he talking? How are you walking with him? You are walking with him.
kule aliko, nawe utafika huko.
Where he is, and you're also going to reach there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja ili kusikiliza neno, na mnenaji yuko tayari, amepewa hilo neno.
So we have all come so as to listen to the word. And the speaker is ready. He has already been given the word.
Sisi hatujui atatuambia nini.
So we don't know what he's going to tell us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale ambayo ameshayanena hayo ndio tunayakumbuka sasa, lakini saa hii akisimama sisi hatujui atanena nini.
All that he has already said, that's what we can remember. But at this time, when he stands up, we don't know exactly what he's going to talk about.
Kwa hivyo hakuna sababu ya kumchelewesha, na tumpe nafasi mapema
So there is no reason of delaying him. Let us give him a chance early
ili tupate kusikia amepewa nini leo.
so that we may be able to listen what has been given today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu fuatana na yeye, muandame, enda kule endako,
And then we follow him. We pursue him. Go with him where he goes.
utafaidika siku ya leo.
You'll be benefit. You get the benefit from that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu, tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
So let us all bow down our heads. Let us bow down our heads so that we may give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa wokovu wako mkuu. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mnenaji Bwana. Ninakushukuru kwa ibada ya leo Baba, tuifungua ibada hii mikononi mwako.
Nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So become where you are.
Neno laja.
The word is coming.
Mungu anafanya upya siku baada ya siku.
God is renewing day by day.
Anafanya upya neno lake siku baada ya siku.
He's renewing his word day by day.
Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Karibu.
Welcome.
Uje unene na watu.
Come and talk to the people.
Watu wako tayari.
People are ready.
Wanataka kusikia.
They want to listen.
Utawaambia nini?
What are you going to tell them?
Kile kile kilichotumwa.
Exactly what I've been saying.
Waambie hicho hicho.
You tell them exactly that. You tell them exactly that.
Waambie hicho hicho. Sisi tuko hapa sikiliza.
We are all here. We are here to listen.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Karibu sana.
Welcome very much.
Karibu sana.
Amen.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Leo ni siku ya furaha
Today is a day of great joy,
kama ulivyosikia
as we've already heard,
na kama wanakwaya walivyoimba.
and as the choir members have already sung,
Maana mama akizaa mtoto
because when a mother begats a child,
huwa ni furaha kubwa katika nyumba hii.
that is a great joy for the whole family.
Hakuna anayehuzunika,
There isn't anybody who is grieved,
na ndivyo ilivyo dunia nzima siku ya leo.
and that's how it is in the whole world today.
Furaha kubwa iko dunia nzima.
Great joy is in the whole world.
Wa kwanza ni wewe na mimi.
First one is you and me.
Sijui kama moyoni unasikiaje.
I don't know how you feel in your heart.
Kwa hivyo ni shukrani kubwa kwa Mungu wa mwanzilishi
So we are so grateful to the God of the founder
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
for the prayers of his servant Emmanuel Kea Mzungu,
kwa kuletwa pamoja kushiriki pamoja furaha hii ya siku ya leo
who has made us to assemble together to partake in this joy of the day of the birth of our Savior Jesus Christ.
ya kuzaliwa Mwokozi wetu Bwana Yesu. Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
Servant of God Emmanuel Kea Mzungu
ana furaha nyingi nyingi sana,
has a lot of joy,
tena sana, tena sana.
great joy, great joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ametuma salamu rasmi
He has officially sent his greetings
kwenu ninyi na wote walio nje.
to you and all of them who are outside.
Anasema anawatakieni Krismasi njema na mwaka mpya wa baraka tele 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 tele.
He says he wishes you a Merry Christmas and a new year of blessings, of plenty of blessings, abundance of blessings.
Krismasi ya amani na baraka nyingi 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 mwaka mpya.
A Merry Christmas and abundance of blessings, abundance of blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, mna furaha salamu hizo?
Are you happy for those greetings?
Amen.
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 Merry Christmas.
Merry Christmas.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Salamu hizo za mtumishi wa Mungu.
Those are greetings from the servant of God.
Asanteni sana kwa kuzipokea.
Thank you very much for receiving the greetings.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha kubwa.
It is great joy.
Tumetembea tangu juzi
We have been walking from the other day,
tukiifuata nyota,
following the star.
imetufikisha.
Now we have arrived.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mwaka tangu 25 mwaka jana
It is a year from the 25th of last year up to date.
mpaka leo, ni mwaka umepita.
That is a complete year.
Ukihesabu kutoka 25 Disemba mwaka jana
If you count 20th, 25th December last year up to date, that is a complete year gone.
mpaka leo ni mwaka mzima umekwisha. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi husema kila nikiamka Tarehe hiyo nasema nimemaliza mwaka.
I normally say, every day I wake up, That date I say I have completed a year.
Ukihesabu mwaka uliopita tarehe hiyo mpaka ukiamka leo ni tarehe 21 au ni tarehe ngapi,
Because from that date, that last year, up to today, I've woken up on 21st of that month.
huwa umemaliza mwaka.
That means I've completed 1 year.
Huwa namwambia Bwana Yesu asante kwa siku ya leo kunipa kumaliza mwaka.
So I tell Jesus, thank you for enabling me to complete a year today.
Maana tarehe ya leo ni tangu mwaka jana, tarehe ya leo hii.
So this date of today is from last year, the same date.
Kwa hivyo ni furaha kubwa Mungu kutulinda
So it is great joy that God has secured all of us.
wewe na mimi ambaye tumefikishwa kuona siku ya leo
You and me who have been made to see this day, from last year, this day, up to today.
tangu mwaka jana mpaka sasa. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
It's something worth thanking God.
Haleluya. Ni jambo la kumshukuru Mungu wa mwanzilishi.
Hallelujah. It's something worth thanking God of the founder.
Si nguvu zako, si nguvu zangu.
It's not your strength nor my strength.
Ni yeye ndiye amekulinda, amenilinda, amekuleta, amenileta ili tukashiriki pamoja furaha hizi tukiwa nyuma ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu.
It is you, it is him who has secured you and me. He has brought you and brought me so that we may partake together in this joy while behind the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye yuko, ni nguvu tu la kusimama muda mrefu, lakini Mungu anaendelea kumtia nguvu na yuko pamoja nasi.
He's there. It's only the strength of standing up for a long time, but God continues to strengthen him. And he's together with us.
Amen.
Amen.
Roho yake iko pamoja nasi.
His spirit is together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukimpelekea mayai
So if you take eggs to him,
anunue apate nguvu za mwili, ndicho kitu kimebaki.
that he may buy, that he may get body strength, that's something remaining.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumeletwa, ni siku ya furaha, si ya huzuni.
So we have been brought. It's a day of joy. It's not a day of grief.
Hata kama wewe una huzuni, basi washangaza watu.
Even if you're grieved and you're surprising people.
Watu wanashangilia kuzaliwa kwa mwana, lakini wewe una huzuni.
People are cheering the birth of the child, but then you are grieved.
Ninaamini hakuna mwenye huzuni hata mmoja.
I believe there isn't anyone who is grieved here.
Kila mmoja ana furaha.
Everyone has great joy because this is a very good day
Sikukuu hii ni sikukuu ya pekee. Mungu ameona tunakula sikukuu nje ya familia zetu kila mwaka.
that God has seen that we are eating Christmas or celebrating Christmas outside our family every year.
Corona ni sababu tu, lakini Mungu ametaka kila mmoja mwaka huu ale sikukuu na familia yake.
But God has wanted everyone this year to celebrate the Christmas with his family.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo wako makanisani mwao humo humo humo.
That's why today everyone is at his own church.
Wamalize ibada waende manyumbani mwao.
After the service, they go to their home.
Wakamalize mchana mchana wakamalize mijini mwao.
They may spend the rest of the day in their homes.
Na wewe ambao uko mbali na nyumbani, karibu.
And you who is maybe at home here, you are most welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu amepanga hivyo.
But God has planned that way.
Tumenung'unikwa miaka mingi.
We have been coming here every year.
Mbona mwanangu kila sikukuu huyu pamoja na mimi?
Oh, my son, every year you're not together with us.
Haya, wamepewa nafasi wale sikukuu na wazazi wao na watoto wao.
Okay, now you've been given a chance. You going to celebrate your Christmas with your parents and your siblings.
Hata sisi tukitoka hapa tunaenda manyumbani kwetu.
Even when we come from here, we are going everyone to his own respective homes.
Amen.
Amen.
Yaani hii ni mwaka wa furaha kubwa, umezidi miaka yote.
This is a year of great joy more than all years.
Huu ni mwaka wa sikukuu ya furaha kupita sikukuu zote duniani ambazo tumekuwa nazo.
This is a year of great joy more than all other years that we have had.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ametupumzisha, ametupa furaha kubwa ya hewa nyingi iingie kila mahali hapa.
God has given us rest. He has given us great joy of a lot of air to come in everywhere.
Ule msukumano angaa tupumzike.
That there's no commotion here.
Kila jambo Paulo anasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi ya Mungu Baba.
Everything. Paul is saying, let us thank God in everything. Because all that is the will of God the Father.
Amen.
Amen.
Mwingine angenungunika nimelazwa sijui wapi.
One may be murmuring that why am I given this accommodation?
Mwingine angenungunika sijui nimekula hiki sijui kwa nini.
One is maybe complaining that why have I been given this food to eat?
Mbona mimi nimepewa sijui marondo, sikupewa ile mnofu.
One is complaining that I've been given bones, not the steak.
Haya, kila mmoja awe na amani.
Okay, everyone to have peace.
Utakula rondo la kuku ni nyumbani kwako.
Where you're going to eat legs of a chicken, that is at your home.
Tumepumzishwa maneno mengi mwaka huu.
We have been given rest from all this plotting.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Oh, sijui mimi nimelazwa mtaruni.
I don't know whether I've been given accommodation at a bad place.
Hata kulikuwa kunatembea maji nikaloa nguo yangu.
Oh, there is a smell of water, my clothes are wet.
Haya, kama ni mtaru nyumbani kwako.
If it is in a trench, at your home.
Furaha hiyo.
Great joy.
Hamshukuru Mungu kwa hilo.
Why don't you thank God for that?
Amen.
Amen.
Tumepumzishwa mengi.
We have been given rest for many things.
Tena tunajifunza.
And again, we are learning something.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumepumzishwa mengi.
We have been given a lot of rest.
Tena tunajifunza.
And again we are learning.
Ninaamini baada ya mkutano huu
And I believe after this service, we shall have new things and new plans through the servant of God.
tutakuwa na mambo mapya na mipango mipya kupitia na mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Kutakuweko. Maana Mungu wetu si wa mizigo.
Because our God is not a God of burdens.
Alikuja kutupumzisha Bwana Yesu mizigo.
He came, that is Jesus, came to give us relief in burdens.
Sasa hii corona hii
So this corona,
ni Mungu amekuja kutufunza.
it is God has come to give us some lessons.
Anataka tujifunze.
He wants us to learn.
Haleluya.
Hallelujah.
Mizigo mingine na mizigo mingine tuangalie, mbona mkutano umepita bila usumbufu huu na mzigo huu, na kumbe mkutano waweza pita.
Some other burdens and some other burdens, we have to look and see, why is it that crusade has gone without this disturbance, without this disturbance, and the crusade can pass?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni wokovu.
So it is all salvation.
Tufurahi maana tumeletewa wokovu.
Let us rejoice because salvation has been brought to us.
Tufurahi kwa sababu tumeletewa wokovu.
Let us rejoice because salvation is brought to us.
Tufurahi kwa sababu tumeletewa wokovu mpya.
Let us rejoice because salvation has been brought to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Amen.
Amen.
Kama wewe huoni hivyo, mimi naona hivi.
If you're not seeing that, I'm seeing that.
Ni mafundisho makubwa sana.
This is a great teaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana leo hata kama kuna mmoja amekuja kutoka mbali, amejigharimikia mwenyewe kwa hoteli huko, basi kumbe inawezekana.
Because today, even if there is anyone who has come from maybe far, he has taken his own accommodation at the hotel. So it is possible that way.
Amen.
Amen.
Mtu kujigharimikia mwenyewe,
That you can pay for your own accommodation.
maana ni mzigo mkubwa jamani.
Because it's a great burden, my friend.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mzigo mkubwa.
It is a great burden
Hata tukiondoka hapa huwa tumeachia ofisi mzigo mkubwa.
when we leave this home. We are leaving the office with a very great burden.
Hata wanashinda watautoa wapi mzigo huu?
In fact, they're divided how they're going to pay it.
Haya mahoteli yote hayo yote,
All these hotels we have here,
hiyo sadaka ambayo huwa tumeitoa kwa mkutano yote inaenda huko.
all the alms that we have given for the crusade, all is going for accommodation.
Kuna baki kitupu tena, hakuna kitu.
We are left with nothing here.
Sasa tujifunze.
Oh, now, let us learn.
Mkutano ukifika, wewe unataka Shalima, gharama zako.
When a crusade comes, everyone to pay for his own accommodation.
Na wewe unataka sijui wapi, gharama zako.
And you want to go anywhere for your own cause.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unataka Shalima, wewe watoka Uganda, watoka Tanzania, watoka Kongo, na unataka Shalima.
If you want Shalma, or you are from Uganda, you are coming from Tanzania, you are from Congo, and you want to go to Shalma.
Haya, ujue nitakaa siku 10.
You want to stay there for 10 days.
Shalima pesa zake ni hizi.
Shalma, the money for that hotel is this.
Inawezekana.
Then it is possible.
Amen.
Amen.
Angalia ile sadaka tunatoa ipeleke wahubiri.
At least the alms that we're giving may take preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, yule mwenye hiari, tumeomba shule pale na tumeomba shule pale, na kuna mwingine ametoa nyumba yake kwa hiari.
Okay, anyone who is willingness, there is a school there, and we have asked for a school there. Another one has given his own house willingly.
Haya, wale.
Okay.
Lakini wewe ambaye huwezi, Shalima, gharama zako, tupumzishe mzigo mtumishi wa Mungu.
But you, who you cannot, you want to go to Shalma on your own cost, that you may give rest to the servant of God.
Na tunaweza.
But it's possible.
Amen.
Amen.
Kwani hatuwezi?
Is it not possible?
Na tulianza hivyo, tulianza hivyo.
And we began that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nasema mkutano huu umeleta wokovu.
That's why I'm saying this crusade has brought a great salvation.
Kisingwa ni corona, lakini Mungu anataka atupumzishe mizigo.
The reason is Corona, but God wants to give us some rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, mimi nilikuja hata pale nililazwa na amepelekwa hotelini hivyo hivyo.
Oh, I have come. Oh, where I was given accommodation, and I've been taken to a hotel, but why is it that this other one was taken there and I was given to a lower hotel?
Lakini mbona huyu mwingine alipelekwa kule na mimi nikapelekwa ya chini? Haya, wataka ya chini, wataka ya juu.
Or you want a lower hotel? Or you want a higher one?
Haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Gharama zako.
On your own cost.
Mnakubaliana au mkubaliani?
Are you in agreement with that or not?
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka ya chini ya 200 kwa siku, wataka ya elfu, wataka ya milioni kwa siku.
You want a small, simple hotel, or maybe 200 per day. You want 1,000 per day. You want a million per day.
Haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni wokovu mkutano huu.
That's why I'm saying it's a great salvation this year.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nawauliza tena, hilo mnalikubali au hamlikubali?
That's why I'm asking you again. Are you in agreement with that? Or you are not in agreement with it?
Makofi.
Let us clap.
Corona imeleta kutushusha.
Corona has made us to come down.
Hata yule asiyekula muhogo na akalala, leo ana furaha ya kula muhogo na kulala,
Even that one who does not eat cassava and to sleep, today he's rejoicing when he eats cassava and sleeps, because the earnings is now come down.
maana mapato yamepungua. Amen.
Amen.
Hata yule ambaye amezoea kuruka na ndege, leo ndege haina kwa kuenda tena, hakuna kiwanja cha kutua tena, amejizoeza kutembea na gari,
Even that one who is used to flying, today flights are no longer there. There are no airports that you can land, so you are now able to travel with your cars.
na ameangalia akaona kumbe kutembea na gari gharama ni chini kuliko na ndege.
And you have seen it that traveling using your car is maybe cheaper.
Mwingine ameokoka hata saa hii.
So one is getting salvation even at this time.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni furaha kubwa.
It is great joy.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ni furaha kubwa kwa Mungu wetu kutuletea wokovu kwa njia ya korona.
It is great joy to our God for bringing us salvation in a way of corona.
Anasema furahini katika Bwana siku zote.
He says, rejoice in the Lord always.
Kuna mabaya furahi, kuna mazuri furahi.
If there are evil things, rejoice. If there are good things, still rejoice.
Na tukafurahi hivyo, tumwambie Bwana Yesu asante, maana umetuletea wokovu.
And if we rejoice that way, and tell Jesus, thank you, because you brought us salvation.
Fimbo yako hii ya korona imetuletea wokovu.
This corona pandemic has brought us salvation.
Tumwambie Bwana Yesu asante, anaisafisha dunia nzima.
So we tell Jesus, thank you. He will clean the whole world.
Haleluya!
Hallelujah.
Anaiondoa kabisa, maana anajua wanangu wamejifunza,
He will remove it completely because he knows that my children have learned something.
wanafurahi, mimi nawapenda.
They rejoicing that I love them.
Maana anasema gongo langu na fimbo langu
Because he says, my club and my sword is comforting.
linafariji. Haleluya! Sasa hilo gongo ataliondoa sasa, maana anajua wamenishukuru,
Hallelujah. So he's going to remove that rod because he knows that they have thanked me.
tena wameona nawapenda,
And again, they have seen that I love them.
wamekubali kukemewa ambako nimewakemea.
They have accepted the rebuke that I've rebuked them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ataiondoa na tutaanza kutembea kwa amani mwaka mpya ukianza kuendelea.
So he removed the corona and he will begin movements peacefully, coming the next year and onward.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukishukuru Mungu na kufurahi.
While thanking God and rejoicing.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mwana alizaliwa aokoe watu na dhambi zao.
Because the child is born to save all the people with their sins.
Kwa hiyo amezaliwa kwetu atuokoe na dhambi, atupe furaha na amani, na ndio tuko nayo leo.
So if his child is born to us, that he may save us from sin, that he may give us joy and peace. And that's what we have today.
Hakuzaliwa alete huzuni,
He's not born to give us grief. He was born that he may bring joy.
alizaliwa alete furaha. Ndio Biblia inasema Yusufu akaambiwa, wewe unawaza kumwacha mkeo,
That's what the Bible says. Joseph was told, you are thinking of forsaking your wife because it is said she's conceived.
maana ameambiwa ana mimba, usimwache, maana hiyo mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Do not forsake her because that womb is by the ability, by the power of the Holy Ghost.
Kwa hivyo chukua mkeo Mariamu uende naye, usimkaribie mpaka itakapozaliwa hiyo mimba, maana mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
So go and take your wife Mary and go with her. Do not come closer to her until when the child is born. Because that womb, it is by the power of the Holy Ghost.
Na alikuwa anawaza kumwacha, maana Yusufu alikuwa ana hofu na Mungu.
And he was thinking of leaving her because Joseph was a just man.
Mimi nimechumbia msichana, hata mahari sijapeleka, anaambiwa ana mimba.
I'm engaged to a girl. I have not even paid the dowry. And it said that she's conceived.
Kivipi?
How?
Akawa anaazimia kumwacha.
So he was intending to forsake her.
Mimba imetoka wapi?
Where is the womb coming from?
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini usiku akaambiwa usimwache mwana mkeo, maana hiyo mimba ni furaha kubwa ndani yake, maana aliye ndani ni Mwokozi.
But during the night he was told, do not forsake your wife, because that womb, it is great joy in her. Because the child that is in is the Savior.
Tazaa mwana, utamuita Bwana Yesu, maana ataokoa watu wake na dhambi zao.
You give birth to a child, and you'll call his name Jesus. Because he's going to save his people from all their sins.
Aliye dhambini hukumu hiyo itamuondokea akimwamini Bwana Yesu.
Whosoever is in sin, that judgment will go away from him. And when he believes in Jesus Christ.
Akaamka asubuhi akamfuata, twende nyumbani.
So he woke up in the morning and followed Mary and take her home.
Amen, twende nyumbani.
Amen. Let us go to my home.
Na alikuwa anawaza kumwacha kwa njia ya siri,
And he was intending to forsake her secretly, not by talking evil of her, no, not by shaming her, very secretly, that he forsakes her.
si kwa kumnena mabaya, hapana, si kwa kumwaibisha, polepole tu amwache. Hata akiuliza kuna nini, hakuna neno, ni mimi tu dhamiri yangu imenishuhudia nione, naona nilikosea.
And when he's asking what the problem, it is just my consciousness that I felt that I should forsake her, that I think I made a mistake.
Amen.
Amen.
Maana alikuwa mtu anamcha Mungu.
Because he was a man who was fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo
Read from the book of Matthew,
1:21.
chapter 1, verse 21.
Mathayo 1
Matthew chapter 1,
mstari wa 21.
verse 21.
Akawa anaazimia kumwacha.
He was intending to forsake her.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins.
Nao tazaa mwana, atazaa mwana, utamwita jina lake Bwana Yesu,
And will give birth to a child. She will give birth to a child. You will call his name Jesus Christ.
ataokoa watu wake na dhambi zao.
He will save his people from their sins.
Ataokoa watu wake na dhambi zao.
He will save his people from their sins.
Kwa hivyo dhambi zako, Bwana Yesu alizaliwa ili akuokoe, ili akuondolee.
So your sins, Jesus was born that he may save you, that he may remove them from you.
Ndio maana inatupasa tufurahi.
That's why we ought to rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Tabu zako, Bwana Yesu alizaliwa ili aziondoe.
All your problems, Jesus Christ was born that he may remove them.
Kwa hivyo furahi.
So rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio inatupasa furahi, furaha kubwa katika mioyo yetu,
That we should all rejoice great joyously in our heart.
maana Bwana Yesu alizaliwa atuokoe na dhambi zetu, na dhambi zetu, na kila hukumu aiondoe,
Because Jesus Christ was born that he may save us from all our sins. From all our sins. And from any condemnation that he may remove it.
aturegeshe kuwa wana kwa Mungu.
That he may make us to be children of God.
Uhusiano na Mungu auregeshe ambao shetani alikuwa ameuvunja kwa kutushirikisha dhambi.
The relationship with God may be returned that the devil had broke by putting us in sin.
Ndio inatupasa tufurahi mchana wa leo, na dunia nzima inafurahi.
That's why we all ought to rejoice this day, and the whole world is celebrating.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Bwana Yesu alikuja kutuokoa na dhambi zetu, kuniokoa na dhambi zangu,
Because Jesus Christ came to come and save us from our sins. Save me from my own sins.
zile chungu kwa wazazi,
The hatred from my parents, despising my parents.
dharau kwa wazazi. Ndio maana leo ni mzima, maana yeye alikuja kwa wenye dhambi, alizaliwa atuokoe na maovu yetu.
That's why today I have my life, because he came to all sinners. He was born that he may save us from all our iniquities.
Ndio mamajusi wa mashariki wakapata habari hizo kwamba kuna Mwokozi aliyezaliwa aondoaye dhambi ya watu,
That's why the wise men from the east got this information that there is a Savior who is born, who can remove the sins of the people, who will save the whole world from all their iniquities.
atakayeokoa ulimwengu na maovu yao.
So they rejoiced greatly.
Wakafurahi. Amen.
Amen.
Wakafurahi furaha kubwa sana.
They rejoiced greatly.
Sasa siri kubwa, unamfuata kweli Bwana Yesu,
So the greatest secret, you are following Jesus Christ, but the greatest secret, how are you following him?
lakini siri kubwa, je, wamfuataje? Je, ni kwa furaha?
Is it with great joy?
Amen.
Amen.
Yaweza kuwa kweli unafuatana na watu wa Mungu, hata wamfuata kweli Bwana Yesu, wafuata kweli la Mungu likufikishe kwa mwana, lakini si kwa furaha, ni kwa kulazimika, huku moyoni wanung'unika.
Maybe you are following people of God. Even you are following Jesus Christ. You are following the word of God that he may reach to the child, but not with a lot of joy. You are just forced. In your heart you are murmuring.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe wamfuataje Bwana Yesu?
How are you following Jesus Christ?
La Yesu walifuataje?
And how are you following the word of Jesus Christ?
Je, ni kwa furaha
Is it with great joy?
au ni kwa huzuni?
Or maybe with a lot of grief?
Maana anaokoa kweli, tena anasamehe kweli, lakini inategemea, je, wamfuata kwa furaha?
Because he's really a savior and he's forgiving sins, but it depends. Are you following him with great joy?
Neno furaha ndio kitu Mungu anataka.
The word joy is the thing that God is looking at.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaweza kuwa unamfuata kweli, hata huachi kuja kanisani, hata huachi kusikiliza la Mungu, hata huachi kutolea Mungu, hata huachi kutubu dhambi, lakini hapa ndani si kwa furaha.
Maybe you are following him. In fact, don't stop coming to church. You don't leave listening to the word of God. You don't stop offering to God. You don't forsake confessing and repenting your sins. But in your heart, not with a lot of joy.
Amen.
Amen.
Sasa hutafika kwa huyo mwana aokoaye dhambi, anayebariki, anayetia amani.
So you'll not be able to reach to where the child is, who can save you from your sin, who can bless, who can give you peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafuata kweli la Yesu,
You are following the word of Jesus.
unaandamana nalo kweli linalosema enyi wake tiini waume zenu, maana ndio utafika kwa mwana atiaye furaha manyumbani.
You are pursuing the word of Jesus. The word that says, all wives obey your husband. That is the way you are going to reach the child who gives peace in the house.
Hata wasikiliza wahubiri kila siku wanakuongoza tii, vumilia, lakini wafanya hivyo, lakini si kwa furaha.
So you are listening to preachers every day. They are guiding you to obey and persevere. But you are doing that, but not with joy.
Amen.
Amen.
Ndio maana waweza kushangaa, na mimi nafuata Yesu, lakini mbona sifikii hiyo furaha wanayosema?
That's why you may be surprised. I'm following Jesus, but why am I not able to reach the great joy?
Mbona sifikii huo uzima wanaosema?
Why am I not reaching to the life they're saying?
Wewe wafuataje la Bwana Yesu?
Then how are you following the word of Jesus Christ?
Wamfuataje Mwokozi?
How are you following the Savior?
Haleluya.
Hallelujah.
Neno inaitwa furaha, ndio siri kubwa Haleluya!
The word called joy is the greatest secret there. Hallelujah.
Maana wale mamajusi wale waliposikia habari Bethlehemu ya Uyahudi
Because the wise men, when they heard the information coming from Bethlehem that a child is born, Amen.
kumezaliwa mwana, amen, amelazwa katika zizi, amezaliwa katika zizi la ng'ombe na amelazwa katika hori la ng'ombe, maana malazi hakuna, kulikuwa kumejaa.
He's born in a manger, and he's laid in a manger because there is no room. There was no accommodation.
Sasa tutafikaje huko?
So they were asking themselves, how are we going to reach there?
Maana kule waliko ni mbali.
Because where they were is very far.
Wakawaza tutafikaje huko na tutakujueje kule Mwokozi aliko, hata tumfikie, hata atubariki, hata atuokoe.
So they thought, how are we going to reach there? And how shall we know where the Savior is? Until we reach him, until he blesses us, until he saves us.
Amen.
Amen.
Kukatokezea nyota ya mashariki.
So a star came out from the east.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipoiona hiyo nyota hiyo, kinasema chuo, walifurahi furaha kubwa.
When they saw the star, the Bible says they rejoiced greatly.
Hata nyota ndio hii.
This is now the star.
Wakaambiwa fuateni hii nyota hii, ndiyo itakayowafikisha kwa yule mwana aokoaye watu na dhambi zao, kwa yule mwana anayebariki.
They were told, now follow the star. It will make you reach where the child is, who can save his people from his sin. To that child who is blessing people.
Kinasema Biblia, hiyo nyota hiyo waliifuata kwa furaha kubwa, wakaifuata, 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 hata inalenga kwenye pori, wao wanapasua.
The Bible is saying that star, they followed it with great joy. They followed it. They followed it. They followed it. It was aiming at the forest. They are going through the forest.
Amen.
Amen.
Pale imelenga wanaenda tu, ndio hiyo inaenda hii.
Where it is aiming, they are going with it. Where they're aiming, they are going with it.
Haleluya.
Hallelujah.
Inavuka bahari
It is crossing the sea. Yeah.
na meli iko hapo, wanakodisha, wanaifuata tu pale inapotembea, wanaifuata.
And the ship is there. So they board it. They follow the star. Where the star goes, they follow it.
Amen.
Amen.
Wakaiona imesimama
So eventually they saw it stopping somewhere.
mbona haiendi tena?
Then why is it no longer moving?
Wakasema wenyewe hapa, na pale iliposimama hapana utukufu, hapana utukufu wowote.
They said knocking here. And where the star had stopped, there is no glory. There's no glory at all. Yeah?
Hapa pawe ndio penye Mwokozi hapa.
Is this the place that the Savior is born really?
Wakasema hodi wenyewe.
They said knocking here.
Amen.
Amen.
Maana wameangalia karibu lisaa lizima haiendi,
Because they looked at it. It is almost 1 hour. It is not moving.
haiendi.
It is not moving.
Wakabisha wenyewe, akasema karibu.
So they knocked. Knocking. They said, welcome.
Alipotoka ni Yusufu.
When they came out, it is Joseph.
Haya, mwatoka wapi?
Okay. Where are you coming from?
Sisi ni mamajusi, tuliambiwa kuna mwana amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, na tumeona nyota ya mashariki ndio imetuongoza mpaka imesimama, ndio hii hapa.
We are the wise men. We were told that there's a child that is born from Bethlehem, Judea. And we have seen the star from the east. It has guided us. Now it has stopped, it's there.
Tukaona, anaona hapa ndio kuna mwana.
So we thought this is the place the child is.
Akawaambia mumefika, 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 karibuni, karibuni, mumefika kwa mwana, karibuni.
So he told them, you have reached, you have reached, you have reached. You have come, you have come, welcome, welcome. Welcome, come and see the child. Yeah?
Wakaingia na furaha jamani, kumbe tumefika.
So they entered with a lot of joy. So we have arrived.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakaingia ndani.
So they entered in.
Tusomee Mathayo huyo huyo 2
Read for us. The same book of Matthew chapter 2,
kuanzia mstari wa 9.
from verse 9. Yeah?
Nyota ya mashariki ikawaongoza, na nyota iko hata leo, nyota iko hata leo ya kukuongoza wewe ufike kwa mwana yule wa baraka, yule wa uzima, yule wa amani manyumbani, yule ashindiaye watu dhambi katika ujana wao na katika uzee wao.
The star from the east is guiding them. And where is the star today? Where is the star today that guiding you? That you may reach the child, the child of blessing, the child of life, the child of peace in your house, that can make you overcome sin in your youthhood and in their old age.
Yuko nyota hiyo iko mpaka kesho.
That star is there even tomorrow.
Tusomee
You read for us.
Mathayo 2.
Book of Matthew chapter 2.
Nao waliposikia maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikiwatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
When they had heard the king, they departed, and lo, the star which they saw in the east went before them till it came and stood over where the young child was. And when they saw the star, they rejoiced with exceedingly, exceedingly great joy.
And when they were come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented unto him gifts, gold, frankincense, and myrrh.
Haleluya!
Hallelujah.
Walipoiona nyota
So when they saw the star,
walifuraha kwa furaha kubwa mno.
they rejoiced exceedingly.
Walipojua ya kwamba na walipoambiwa nyota hii ndiyo itakayowafikisha kule mwana aliko, walifurahi furaha kubwa.
When they knew that, and when they were told that this star, it is the one that will make you reach where the child is, they rejoiced exceedingly.
Hawakuifuata na huzuni, hawakuifuata na manunguniko, mbona inatupeleka porini?
They didn't follow the star with grief. They didn't follow the star with murmuring. Why is it taking us to the forest?
Amen.
Amen.
Hata katika msitu wanapasua, kwenye maji wanavuka, ambapo ni waingie gharama wakodishe pikipiki, wanakodisha wanaenda.
Where the forest is, they are going through it. Where there is water, they go through the waters. Where maybe they have to board motorbike, they do it and go.
Haleluya!
Hallelujah.
Nyota iko hata leo.
So the star is there even today.
Nyota ni neno la Mungu.
The star is the word of God.
Amen.
Amen.
Nyota ya kukufikisha wewe na mimi ufike kwa yule wabarikie Bwana Yesu, na kwa yule Yesu aponyaye na atiaye amani manyumbani.
The star that can reach you and me, that you may reach to where the blesser is, and to that Jesus who is healer and who gives peace in the house, is this word, which says, confess your sins one to another.
Ni neno lake linasema, ungameni dhambi ninyi kwa ninyi. Je, walifuata hilo kwa furaha?
Are you following that with joy?
Amen.
Amen.
Au ni kwa sababu ugonjwa umekaza tu ndio walazimika kusema maneno yako, lakini kule moyoni una neno aibu.
Or maybe it's because the disease is with you. That's why you are forced to confess your sin. But in your heart, you have this word shame.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa utaona, haleluya, hii nyota hii haitakufikisha kule, maana huifuati na furaha.
So you see that, hallelujah, this star is not reaching you there because you don't follow the joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio siri ni kwamba
That's why the secret is,
wafuataje la Yesu?
how are you following the word of Jesus?
Amen.
Amen.
Unafuataje?
How are you following?
Haleluya!
Hallelujah.
Je, ni kwa furaha?
Is it with great joy?
Tusomee tena hapo.
You read for us again the same verse.
Mfalme akawaambia, haya ninyi endeni, lakini mkienda mkimuona mwana, haya mrudi nami niende nikamsujudie.
The king told them, okay, you go, but when you see the child, okay, come back so that I can also go and worship him.
Haleluya!
Hallelujah.
Kukatokea nyota, maana hawajui ni wapi.
But then a star came out because they never knew the place.
Ni Bethlehemu ya Uyahudi, lakini ni wapi?
It is Bethlehem, Judah, but where is it exactly?
Katika hiyo Bethlehemu ni mahali gani?
In Bethlehem. In which home?
Ni nyumba gani kuliko na yule mwana?
In which house? Where the child is.
Haleluya!
Hallelujah.
Nyota ikatokezea ya mashariki, ikawaongoza, ikawaongoza.
So the star came out. It guided them. It guided them.
Kijana, wataka ushinde tamaa za laana,
Young man, you want to overcome the lust of curse?
nyota iko inasema, heshimu babako na mamako.
The star is there. What says? Honor your father and your mother.
Amen.
Amen.
Duniani upate heri, ukae siku nyingi hapa duniani.
For you to be blessed in the world, that you may live long in this earth.
Maonyo ya baba na maonyo ya mama, kwa nini umechelewa?
The warning from the father and the warning from the mother. Why are you getting late?
Amen.
Amen.
Na masaa ni saa 12, umechelewa wapi?
And you are supposed to come at 6. Where have you come? Why have you come late?
Ufurahie maonyo hayo, ufurahie kukemewa huko, utashinda tamaa, utamshinda shetani.
So you rejoice in those warnings. Rejoice that rebuking. You are going to overcome love. You are going to overcome the devil.
Lakini wachukia maonyo, hutafika kwa Mwokozi aokoaye na watu na tamaa za ujanani.
But then you are angered with those warnings. You will not be able to read where the Savior is, who saves all the people with the lust of their youth age.
Mimi zikawa zimenishinda,
My lust was overcoming me because I had no honor of the parents.
maana sina heshima kwa wazazi, zikanifanya mpaka nikacheza na shangazi.
It made me to bump with my aunt.
Amen.
Amen.
Lakini nyota ikatokezea ya mashariki.
But the star came from the east.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno la Mungu kupitia na missionary na wahubiri wake.
The word of God from missionary and his preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaifuata, nikaifuata, nikaifuata kwa furaha, kwa furaha, kunena manyonge yangu, kuungama dhambi zangu na dharau zangu kwa wazazi.
I followed it. I followed it. I followed it with great joy. With great joy. With all my weaknesses. Confessing my sin and all my despise from my parents.
Nikafuata, nikafuata, kafuata, kafuata, mpaka bado nafuata.
I followed it. I followed it. I followed it. I followed it. Even to them still following.
Niko salama. Huu ni mwaka wa 44.
I am very safe. This is my 44 year.
Haleluya!
Hallelujah.
Niko salama. Huu ni mwaka wa 44.
I am very safe. This is my 44 year.
Maana hiyo nyota sikuifuata kwa kujuta.
Because I never followed the star with regret.
Niliposikia huko Mariakani kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha,
When I heard that in Mariakani there is a servant of God, his name is Elisha.
na yeye anafundisha watu hata kama ugonjwa ni sugu, wewe ukiamini na usifiche udhaifu wako, utapona, utapona, utapona.
And he's teaching people, even if the disease is chronic, once you believe and you don't hide your weakness, you will be healed, you'll be healed, you'll be healed.
Nikatamani nitafika lini hapa, nikatamani hapa nitafika lini.
So I desired, when am I reaching there? I desired, when am I reaching there?
Nikafurahi tangu sijafika Mariakani,
I rejoiced even before coming to Mariakani.
tangu huko kwa dini yangu nikafurahia hilo neno kutubu dhambi,
While I was at my home there, I rejoiced that word confessing my sins.
na kule kulikuwa hakuna injili hiyo ya ati ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, kulikuwa hakuna injili hiyo.
And there was no such teaching there. There was no that teachings.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mimi yule aliyenishuhudia yule ni ndugu yangu, yuko huko Kilifi, mwana wa baba mkubwa, anaitwa Yutasan Munga.
But you, the one who testified to me, is my brother. He's in Kilifi, a son of my uncle. His name is Utasan Munga.
Aliishi hapa, walikuwa mpaka jirangi mkubwa hapa na akina brother Kruger na mzee Pius, naona Pius yule, mpaka wakaenda Taveta kupaka kanisa.
He lived here. He was a painter here with Brother Kruger and Elder Pius until they went to Taveta painting the church.
Yuko huko Kilifi huko, alikuwa mwalimu wa shule, shule ya msingi.
He's in Kilifi currently. He was a teacher, primary school.
Leo ameritaya, ana mji wake huko huko.
Today he's retired. He has his home there.
Amen.
Amen.